Mambo mengi sasa hivi tunayoyafanya tunamwangalia mtoto wa kike tu. Tumesahau kabisa kama mtoto wa kiume ni sehemu ya familia. Hata wazazi tumeshafikia hatua ukifika nyumbani unauliza Glory yuko wapi, Hawa yuko wapi? Ukiambiwa wako ndani wanajisomea, inaishia hapo. Huulizi Shabani yuko wapi wala Omari yuko wapi, hata wakija nyumbani saa 5 usiku. Jambo hili Mheshimiwa Spika limefanya watoto wa kiume sasa wamekuwa sio responsibility kabisa kwenye familia. Na huko tunakoenda sasa tunaandaa bomu ambalo tutakuja kushindwa kabisa jinsi ya kulidhibiti. Mimi ningeomba Mheshimiwa Spika, wa bunge haswa wanawake wajiweke zaidi kwenye uzazi, wasiweke kwenye ule kutetea wanawake, haki za wanawake. Jiweke kama mzazi una watoto wa kike na wa kiume. Halafu uangalie huyu mtoto wa kiume jinsi ambavyo sasa ameachwa, na baadaye tutakuwa na taifa ambalo sijui litakuwa na muunganiko wa namna gani. Kwa sababu ukisema unajenga mabweni utasikia watoto wa kike. Ukisema si unataka kufanya nini, watoto wa kike. Sasa watoto wa kiume inatokea sasa hata mchango wao sijui tunaandaa nini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mila na desturi za kwetu na kwa dini zetu zote haitaondoa hata siku moja kwamba mtoto wa kiume ni kichwa cha familia. Sasa sijui tunaandaa hichi kichwa cha familia baadaye kitakuwa kichwa cha namna gani? Kwa sababu tutafika mahala tutakuwa na watoto ambao wa kiume ni useless kwenye jamii. Angalia matokeo kama ya Panya Road sasa hivi, matokeo mengine yote inaonyesha kabisa watoto wa kiume. Hakuna watu Panya Road watoto wa kike hawapo. Ni watoto wa kiume kwa sababu wamesahaulika na jamii na mtazamo kiasi kwamba sasa tunatengeneza bomu kubwa sana. Mheshimiwa Spika, mimi nataka niitake serikali ije sasa na mkakati maalum wa kumrudia mtoto wa kiume ilikomwacha. Kwa sababu tunakoenda tunakwenda mahali pa hatari sana. Tumemwacha mtoto wa kiume na dunia hii haiwezi kukamilika Mheshimiwa Spika bila wanaume. Haiwezi hata siku moja. Yaani itafika mahala tutaanza kuwatafuta wanaume mahala waliko, hawana uwezo wa kuzalisha kwa sababu wameshashughulikiwa vya kutosha, kwa sababu wameachwa, na tutafika mahala tutakuwa sijui tuna taifa la aina gani. Niitake serikali sasa ikumbuke kwamba hili ni bomu tunalitengeneza na si la utani, na matokeo yake tumeshaanza kuyaona, wala hayana muda mrefu yatabackfire kabisa.
Taarifa.
Kwa hiyo mimi nafikiri sasa tukae kama wazazi.
Mheshimiwa Mtinga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther Matiko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sorry, Mheshimiwa Spika, nataka kumpa taarifa mchangiaji kwamba inawezekana ana hoja anaijenga, lakini kiuhalisia mtoto wa kike alikuwa ameachwa mbali sana, alikuwa katika marginal group. Hata ukiangalia makazini ratio ya wanaume kwa wanawake bado ni ndogo sana. Hata ukiangalia composition ya mawaziri huku ndani, wanaume kwa wanawake, mawaziri wako wengi sana popote pale utakapoenda. Kwa nilikuwa nataka tu nimpe taarifa kwamba bado watoto wa kiume hawajafikia ratio ya kuwa kwenye, hawajafikia kiwango cha kuwa kwamba ni vulnerable kama unavyosema. Bado mtoto wa kike anatakiwa apewe kipaumbele, ndio maana serikali inawekeza hata kwenye mashule na kwingineko kuweza kumnyanyua huyo mtoto wa kike sasa ambaye pia ni victim katika mambo mengi mengi, hata ukatili ambao tunazungumzia humu ndani.
Mheshimiwa Francis, unaipokea taarifa hiyo? Mheshimiwa Francis Mtinga.
Mheshimiwa Spika, huyu ni meti wangu tumesoma naye, taarifa yake naipokea, lakini mimi sijasema watoto wa kike hawana umuhimu. Wana umuhimu mkubwa na ndio maana wanaongoza nchi leo na inaenda vizuri. Ninachosema tumewasahau watoto wa kiume, tunatengeneza bomu la hatari. Tutakapokuja kuwarudia hatutaweza. Leo tumeweza kumchukua mtoto wa kike kwa sababu aliachwa, tumemfikisha hapa tukofika. Lakini jinsi tunavyomwacha mtoto wa kiume nyuma, tutakapomrudia hatutaweza. Ni bomu ambalo ni baya kwa mtoto wa kiume. Mheshimiwa Spika, madhara ni makubwa. Ameongelea ubakaji, sasa watoto wa kiume wanalawitiwa. Sasa tutafika mahala
Mheshimiwa Mtinga, hebu tuelewane kidogo hapo. Ukiwa na watoto wawili, mmoja wa kike, mmoja wa kiume, kwa hali ilivyo sasa hivi utamlipia ada yupi kati ya hao wawili?
Mheshimiwa Spika, mimi kama baba nitalipia watoto wangu wote ada.
Haya, huyo ni wewe. Mzazi wako wa kizazi chake, ulipokuwepo wewe mtoto wa kiume na mtoto wa kike, alikuwa anamlipia ada yupi?
Mheshimiwa Spika, historia inaonyesha kwamba mtoto wa kike aliachwa nyuma. Mimi sijakataa. Na tumefanya juhudi kubwa kama taifa kumkomboa mtoto wa kike na tumefanikiwa kiasi kikubwa.
Sawa, sasa ngoja tunaenda taratibu, ngoja kwanza.
Nachofanya naikumbusha jamii ya Tanzania.
Hoja yako ni nzuri na ni nzito. Nataka ufike mahali unaposema kwa kumtazama mtoto wa kike, mtoto wa kiume anaachwa nyuma, wakati huyu wa kike mpaka sasa hivi kitakwimu yuko nyuma, anajaribu kusogezwa alipo huyu wa kiume. Na sio kwamba wa kiume kaachwa, huyu msichana kashampita huyo wa kiume, alafu bado wa kiume kaachwa. Ni kwamba wa kike anasogezwa pale alipo wa kiume. Sasa kama unazo takwimu tutaenda kwa takwimu, lakini aliyekupa taarifa hapa naye kaja na takwimu. Angalia hata humu ndani wabunge wanawake wako wangapi humu ndani, asilimia yao? Wabunge wanaume humu ndani mko asilimia ngapi? Kwa hivyo hoja yako ni nzito, lakini ujumbe unaoutuma ni kana kwamba mtoto wa kike ameshamkuta huyu mtoto wa kiume, ameshampita mtoto wa kiume, ameachwa wa kiume nyuma. Hapana, wa kiume bado yuko mbele, anavutwa wa kike amkute wa kiume ili waende wote pamoja. Mheshimiwa Mtinga, dakika moja, malizia mchango wako.
Mheshimiwa Spika, mimi nafurahi jinsi ulivyomalizia, umenielewa kwamba mtoto wa kike tumemfikisha mahala pazuri na tutaendelea, lakini watoto wa kiume tusiwaache nyuma kwa sababu tunatengeneza bomu ambalo litakuja kutushinda.
Taarifa.